فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya kusherehekea Muislamu sikukuu ya Christmas au kuitikia mwaliko ambao anaitwa katika kusherehekea mambo kama hayo? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam sharaa lana fil islami idaini faqat la thalitha lahuma. Hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea katika sheria sisi Waislamu ya kwamba idi zetu au sikukuu zetu ni mbili tu, nazo ni Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Idi mbili hizi ambazo mojawapo ni baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, Idi al-Fitri, na nyingine ni Idi ya mfungo tatu katika mwezi wa kuhiji watu. Hizo ndio sikukuu zetu mbili, na tumetahadharishwa sana kufuata mienendo ya waliokuwa si Waislamu katika mambo hasa yanayohusu itikadi zao au ibada zao. Sisi Waislamu tuna dini yetu na mila yetu, na wao wana mila zao. Lakum dinukum waliyadin. Na vile vile katika Uislamu kuiga mila iliyokuwa sio ni jambo ambalo halifai. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walan tardha anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoacha Mayahudi na Manaswara mpaka waone kuwa na ridhia wao ni kule kufuata mila zao. Lakini waambie kwamba qul inna huda Allahi huwal huda, sema kuambia kwamba hakika uongofu Mwenyezi Mungu ndio uongofu wa kweli. Kwa hivyo haifai kufuata mila kama hizo, si katika kualikwa wala katika kufurahia yale ambayo wanayafurahia wao, kwa sababu hizo ni itikadi na wao wanaona kwamba vile ndio sawa, lakini katika Uislamu si sawa kusherehekea kitu kama hicho, kwa sababu imani ya Kiislamu haikubali kwamba Nabii Isa aliuliwa au alisulubiwa. Kwa hivyo huwezi kusherehekea kile ambacho Uislamu umesema kwamba ni uongo na uzushi na kusingiziwa tu nabii wa Mwenyezi Mungu au kusingiziwa yule ambaye wanaitakidi baadhi yao kwamba ni mtoto wa Mungu, na hayo yote katika Uislamu imekatazwa. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, kwamba na wala hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini walifananiziwa mtu mwingine akawa ni mfano wa Isa, lakini si Isa mwenyewe. Kwa hivyo bila shaka kufanya hayo ni makosa, na wala kupokea vyakula vya kusherehekea itikadi hiyo ya kufufuka au ya kuzaliwa na mfano wa hayo katika itikadi, hayo yote hayakubaliki kuyafanya kwa sababu si katika mfumo wa dini ya Kiislamu. Tuishi na watu kwa wema, wao wakifanya yao wafanye, kwa sababu hiyo ni sehemu katika uhuru wao wa kufanya mambo yale. Lakini wewe Muislamu usifanye hivyo, kwa sababu wewe katika itikadi huruhusiki kuitakidi kwamba Nabii Isa ni Mungu au Nabii Isa ni mtoto wa Mungu au Nabii Isa aliuliwa au anafufuka na mfano hayo. Kwa hivyo wao wana dini yao na Waislamu wana dini yao, kila mmoja afuate yake mwenyewe bila kumbughudhi mwenzake wala bila kuitakidi kinyume na vile ambavyo Uislamu umetaka kufanywa katika masala kama hayo. Wallahu ta'ala a'lam.